Kwa majina naitwa Reini Balitazari, nimetokea Bukoba.
Bukoba.
Bukoba nimefika leo hii.
Karibu.
Mtume, mimi nimekuja hapa kushukuru Mungu na kutoa shuhuda yangu.
Ndio.
Mtume, mimi niliugua ugonjwa wa presha kwa muda wa miaka 3.
Aha.
Naenda napimwa, wananiambia na presha. Na wananiambia wana presha nianzishe dawa. Na mimi nilikuwa naogopa kuanzisha zile dawa. Nilikuwa naziogopa, niliambiwa zile dawa nikizianzisha ni milele na milele, siachi mpaka mwisho wangu.
Aha.
Basi mimi nikawa naendelea kutumia madawa ya kienyeji, natumia madawa, natumia madawa. Sasa ikatokea mwaka kesho,
Mwaka kesho.
mwaka
Mwaka jana.
jana mwezi wa 7 nikapata ugonjwa wa moyo.
Ndio.
Nikapata ugonjwa wa moyo ukanisumbua, moyo ukawa unanisumbua kabisa, nashindwa hata kuongea, nisingeongea kama nilivyo naongea hapa.
Aha.
Naongea yani kwa awamu, nikiongea napumzika kwanza. Nikiongea kimoja napumzika. Moyo ukanisumbua, lakini nikaendelea natumia madawa ya kienyeji, ya waganga, ya kwetu ya kienyeji. Mwishowe sasa nikamwambia mume wangu, hapa nilipofikia, hapo nilikuwa bado sijapima moyo.
Ndio.
Nilipofikia hapa, bora mimi unipe hela nikapime. Mume wangu akanipa hela, nikaenda hospitali nikapima. Walivyonipima wakaniambia moyo wangu unapanuka.
Aha.
Wakanipa dawa, wakaniambia tumekupa hizi dawa ukazitumie baada ya wiki 2, alafu rudi tukuanzishie kliniki.
Aha.
Basi mimi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani hizo dawa nikatumia kwa wiki moja.
Aha.
Nikampata mama wa kijijini kwetu kule, nikamwambia we mama.
Mama wa kijijini.
Mama wa kwetu kule, nikamwambia we mama, mimi nilienda hospitali nikapimwa, nikaambiwa hivi na hivi na hivi. Akaniambia hamna. Wewe mimi ninachokushauri, kama una TV kafuatilie maombi ya Mtume Mwamposa, kama hauna tafuta maji na mafuta.
Ndio.
Nyumbani TV sawa ilikuwepo, lakini ilikuwa imeharibika. Nikamwambia mume wangu, sasa mume wangu mimi nimepata imani, naomba ununue TV nyingine au upeleke hii kwa fundi ili nipate kuhudhuria maombi nione kama nitapona.
Aha.
Basi mume wangu TV kanunua, lakini yani kama ni ya shetani, kiangamizi kikakataa kusoma.
Ah.
Kilivyokataa kusoma, nina mtoto wangu yuko Zanzibar huko, akanambia sasa mama, kama kimekataa ngoja mimi leo nikupe nauli uende kule kule kanisani, kwa vile umepata imani ya kwenda kule ufike mpaka kule. Mimi nikaja hapa mwezi wa 9.
Aha. Ndio.
Nilivyokuja hapa mwezi wa 9 nikakuta haupo, lakini nikakuta kuna maombi ya siku 12.
Aha.
Nikawa nakuja hapa, nilifikia sehemu na sali jioni kila wa 9.
Ndio. Mwezi wa 9. Huo mwezi tulikuwa tumeenda wapi?
Zimbabwe sijui
Tulikuwa tumeenda Brazil, eh?
Brazil.
Brazil sawa.
Aha.
Nahudhuria maombi ya jioni ya siku 12 yakaisha. Baadaye ukaja, ulipokuja ukasema mimi Jumamosi nitawawekea mikono. Jumamosi tukaja hapa tukawekea mikono, lakini mimi nilipokuwa nishaumia sana, yani kama nikasema hamna mpaka na Jumatatu nirudi, kwa vile anahudumia wa mikoani.
Aha.
Jumatatu nikarudi hapa ukaniwekea mkono. Basi nikafanyaje? Nikaenda kwenye vipimo sasa. Mtoto wangu akanambia basi njoo upimwe huku. Nikaenda mpaka Zanzibar nikapimwa. Nilivyopimwa nikawaelezea madaktari, mi shida yangu ni hii na hii na hii. Wakaniambia hamna, si hatuoni chochote kwenye moyo.
Kwenye moyo.
Wakasema moyo wako uko salama, hatuoni chochote ugonjwa.
Na ile tatizo kuna sikia ukaacha kusikia.
Ile pressure sasa, wakaniambia tunaona pressure bado haijapona vizuri, lakini mimi nikawa na imani ya kwamba kama nimepona huu moyo mpaka na pressure itapona.
Pigia Yesu makofi.
Basi wakasema kwa vile labda si vipimo vyetu vitakuwa havijaona vizuri, ngoja tutume vipimo vyako nje.
Aha.
Wakavituma nje. Niliwapa na wa media karatasi zangu kule za vipimo.
Aha.
Wakatuma vipimo nje. Walivyovituma wakasema baada ya siku 3 uje utafute majibu. Nikaenda, vipimo vikaja viko vizuri kabisa kabisa.
Vizuri kabisa.
Wakasema basi ukienda nyumbani uendelee kupima na hiyo pressure, ukikuta imeipona na vidonge umeacha. Mtume, mpaka sasa hivi nishaacha vidonge, vyakula ambavyo walikuwa wamenizuia na kula, na nimepona, sina pressure, sina moyo, Nashukuru Mungu madhabahu haya, na nimekuja na mume wangu kwa huko, amesema ngoja nikusindikize.
Yuko wapi? Akasema nikusindikize.
Ukatoa ushuhuda mke wangu.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Haya ya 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 ya. Nimekuja na ushuhuda. Haleluya. Nimekuja. Ni wewe hapo. Ndio mume wake.
Ndio mume wako. Kwa majina naitwa Elizeus T. Leveriani kutoka mkoa wa Kagera.
Ndio. Umetoka Kagera. Tuambie.
Mke wangu aliugua na magonjwa ya kwanza moyo na presha. Alipoenda hospitali wakampima wakamwambia kwamba ameugua presha, ana moyo unapanuka, unajua moyo kama unapanuka hali inakuwa mbaya.
Ana shida ya moyo.
Alipokuja ananiambia, ikabidi nimpigie mtoto wangu anayeishi huko Zanzibar. Alikatuambia kwamba kulingana na imani ambayo anayo ya kufuatilia TV kwa Mwamposa, ni bora nimtumie nauli aende akahudhurie ibada.
TV. Aende huko. Haya. Alipokuja hapa na aliporudi nyumbani akaweje?
Alipona kabisa, hakuna tatizo lolote. Labda na mimi kilibidi nimsindikize, maana yake nilikuwa na ugonjwa wa mgongo umesha nichukua kipindi kirefu kama cha miaka 15.
Miaka 15.
Na mimi kikabidi niende kwa mtume, ijapo na wewe na kusindikiza na wewe, na mimi nifikepo kwa Mwamposa nione na wewe mahali ulipoponea, na mimi nione kama ninaweza nikapona.
Ukasema kusindikiza. Haleluya. Uone kama unaweza ukapona.
Na mimi niweze kupona.
Yote yanawezekana ukiamini baba. Na wewe utapona, amini tu, sawa?
Ninaamini mtume.
Unaamini sasa?
Ninaamini mtume.
Haya, njoo hapa na mkeo. Anasema nitaka ni nami kama nitaponapo huko. Utapona kwa jina.